Jina naitwa Margaret Magoso, nikiwa katika viwanja vya Kawawa, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, katika zoezi zima la uzinduzi wa maboresho ya daftari la mpiga kura. Na siku ya leo basi tumeweza kukutana hapa na Peter Msechu ambaye ni msanii nguli katika masuala mazima ya kuhamasisha jamii katika kila jambo. Na kwa siku ya leo basi alikuwepo hapa katika kuburudisha, lakini pia kuelimisha jamii kupitia nyimbo yake ya masuala mazima ya kupiga katika swala zima la uzinduzi wa daftari la uboreshaji wa mpiga kura katika mkoa wa Kigoma, ambapo leo tarehe 20 mwezi wa 7 2024 ndio ulikuwa uzinduzi rasmi, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ndo alikuwa akifanya uzinduzi huo. Kwa sasa twende moja kwa moja tukamsikilize Peter Msechu analipi katika hili daftari la uboreshaji wa mpiga kura. Peter Msechu, umeshuhudia uzinduzi wa leo daftari la uboreshaji wa mpiga kura.
Naam.
Una lipi la kumwambia mwananchi ambaye ana mashaka juu ya Tume Huru ya Uchaguzi?
Swala sio kuwa na mashaka na Tume Huru ya Uchaguzi. Swala ni mtu anakuwa na mashaka labda na mtu mgombea aliyechaguliwa. Issue ni kwamba Watanzania tuna tabia ya kulaumu kwamba aliyechaguliwa sikumtaka, lakini unakuta Mtanzania hakupiga kura. Na hakupiga kura kwa sababu gani? Mwingine labda ni uzembe tu, au mwingine alikosa vigezo au kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Inapozinduliwa siku kama hii ya kujiandikisha kupiga kura, huu ni wito sasa kwa Watanzania wote wanaotaka mageuzi wakajiandikishe na wenye sifa wakajiandikishe, ili itakapofika kupiga kura wawe na maamuzi ya kumchagua mgombea wanayemtaka. Tuache ile ya kulaumu baada ya matokeo kutoka, lakini kumbe tunahamasishwa na siku kama hizi kujiandikisha na hatuendi kujiandikisha. Yes.
Lakini kama msanii na mtunzi pia wa nyimbo ambazo za kuhamasisha katika masuala mbalimbali katika kuhamasisha jamii ifanye jambo, hebu waambie wanasiasa ambao wanasema tume ndio hii na wao ndio waliosimamisha katika swala hilo hilo, na wao ndio watakaosimamia uchaguzi mdogo na uchaguzi mkubwa, kwamba wanahisi kama kutakuwa na weledi, lakini japo waziri amesisitiza kwamba watakuwa na weledi na asiyekuwa na weledi atainguliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama wewe pia mhamasishaji unawaambia nini wadau wa siasa?
Mimi nafikiri lengo kama jina linavyosema, Tume Huru ya Uchaguzi. Lengo la Tume Huru ya Uchaguzi ni kufanya uchaguzi ambao ni huru, haki, na kila mtu atapata haki yake anayopata. Kwa hiyo nafikiri kama tunaona kiongozi wa siasa labda ana shida au ana hofu, ziko ngazi za kufanya, kuna namna, kuna sehemu za kuripoti, najua atakuwa ameweka vizuri, wafike wapige malalamiko yao. Lakini mimi naamini nimepitishwa kwenye mwongozo wa Tume Huru, namna wanafanya kazi zao, na mambo ambayo naona wameandaa shughuli zao. Nafikiri ni tume ambayo inahitaji kuaminiwa na kuacha afanye kazi yao. Siku zote mabadiliko katika uongozi au katika namna yote ya yanafanywa na wananchi wenyewe. Wananchi wajiandikishe wakapiga kwenye daftari la wapiga kura ili wawe na haki na waweze kuamua viongozi wanaowataka. Wasipojiandikisha ndio baadaye masuala yanakuja. Kwa hiyo bado ninasisitiza kwamba dirisha limefunguliwa, daftari limefunguliwa, watu wakajiandikishe waweze kupiga kura.
Na una neno gani kwa vijana ambao ndo wanasuasua katika masuala mazima ya uchaguzi?
Sasa wana vijana ndio ambao wanatakiwa walete mabadiliko kwenye nchi hii, na vijana ndio wanategemea taifa la kesho.
Ndio.
Wazee ni watu ambao tayari wameshaishi kwenye miongozo mingi. Vijana ndio tufanye mabadiliko. Na vijana ndio tunatakiwa tuwe namba moja sasa kuhakikisha kwamba tunajiandikisha kwa wingi katika daftari ili ile hali yetu ya kutaka viongozi tunawataka tukawachague kwa nguvu zetu wenyewe.
Wito wako kwa jamii ya wana watu wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla?
Wito ni mmoja tu. Zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura limeshafunguliwa. Kazi kwa wananchi wakajiandikishe ili itakapofika muda wa uchaguzi kila mwananchi amchague kiongozi anayemtaka.
Asante.
Asante sana.
Hayo ndio yaliyojiri katika viwanja vya Kawawa, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, katika uzinduzi wa daftari la uboreshaji wa mpiga kura. Mpaka hapo mtazamaji wa Kikora Media umeweza kushuhudia na kumuona Peter Msechu akizungumza mengi na wadau wengine ambao umeweza kuwasikiliza hapo katika swala zima la uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Kutoka viwanja vya Kawawa, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, langu jina niite Madam Margaret Magoso.